Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alhanani almannan, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad safwati Adnan wa ala alihi wa sahbihi ma taaqaba almalwan wa ala alihi wa sahbihi ma taaqaba almalwan, amma ba'd. Tuko katika kueleza shakhsiyatul muslim na tuko katika kipindi cha tano na kumweleza almuslimu maa zaujatihi, Muislamu awe vipi, na mada ni Muislamu na mke wake, unafaa kukaa vipi na mkeo. Zauj ni mshirika wako, mke ni mshirika wako katika uhai, ni mwenzako wa pili katika kitanda, ni mlea wa watoto wako, ni mwangalizi wa nyumba yako, ni mtandika wa kitanda chako, ni mfuaji wa nguo zako, ni mfagiaji wa nyumba yako, ni mpikaji wa chakula chako, ni mtulizaji wa babaiko yako na nafsi yako, ni mtulizaji wa akili yako, ni mpenzi wako, mnasihi wako, mwapili wako, mwanzako. Wafaa ukae na yeye kwa mahaba, wafaa ukae na yeye kwa rahma, kwa sikitiko, kwa mapenzi. Wafaa ukae na yeye kwa imani, wafaa ukae na yeye kana kwamba vile unavyotaka wewe binti yako, mtoto wako wa kike au ndugu yako wa kike, unataka akiolewa awekwe vipi, afanywe vipi. Mtoto wako akipata kheri wa kike unataka awekwe vipi, aangaliwe vipi. Vile unavyotaka wewe mtoto wako wa kike aolewe na mume sampuli gani na mume yuko vipi. Vile unavyotaka wewe ndugu yako akawe vipi, awekwe vipi. Vile unavyotaka wewe mama yako akiolewa akawe na mume vipi na mume akae naye vipi. Basi na wewe ukikaa na ule ujue ni binti ya watu, ni mtoto wa watu, ujue wewe ni ukhti wa mtu, ujue wewe ni mama wa mtu, ujue umemtoa nyumbani kwao, umemtoa kwa familia yake, umemtoa kwa babake, umemtoa kwa mamake, umemtoa kwa ndugu zake, umemtoa katika anga ambayo kwamba silo lilokuwa anga, umeweka kwenye anga ambayo kwamba lako sio anga lilokuwa lake, umemtoa mahali sipo alipokulia. Kwa hivyo na wewe ukae na yeye vizuri, umliwaze, asahau kwao, amsahau babake, amsahau mamake, amsahau ndugu yake. Sio kukuwa hawana, lakini apumbazike, atosheke kuwa na wewe, kile kite na sikitiko na kile kinyezi cha kuwa amekuja nyumba nyingine kimuondoke. Madamu umepata mke kama yule na umemtafuta mke mwenye dini aridhike na wewe, akinai na wewe. Katika Mwenyezi Mungu atuambia min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika miujiza ya Mwenyezi Mungu ni kuumba kutokana na nafsi zenu wake waume, litaskunu ilaiha, ili mutulie, akajalia baina yenu nyinyi kuna mapenzi na sikitiko. Angalia baba yetu Adam aliumbwa na Mwenyezi Mungu akatoa ndani ya pepo. Pepo utanambia kuna starehe gani utaikosa ndani ya pepo? Chakula kizuri hukosi peponi, kivuli kizuri hukosi, shamba zuri hukosi, nyumba nzuri hukosi, maji nzuri, starehe zote ziko ndani ya pepo. Lakini alipokuwa yuko peke yake, basi hakuweza kutulia Adam, hakuweza kuwa makinifu mpaka Mwenyezi Mungu akamuumbia Hawa. Qula lilmalaikati uskun, qula lil Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Adam, kaa utulie wewe na mke wako, kwa sababu hata ukapewa nyumba nzuri na gari nzuri na shamba zuri na kila kitu kizuri na starehe nzuri, lakini ukiwa peke yako bila mke, raha kama ile huwa bado.
Kwa hivyo yale matangamaniko utangamane na vizuri. Na Mtume katika Hijjatul Wadaa kitu alichokihusia kama istausu bin nisai khaira, ala fastausu bin nisai khaira, na wahusia mkae na wanawake nzuri. Na Mungu akatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, tukae na wake vizuri. Na Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu nyumbani kwake na mimi ni mbora nyumbani kwangu. Uambie ukitakujua mwanamume mzuri au ukitakujua mtu mwenye tabia nzuri au ukitakujua mtu ni yuko sawa, basi uliza nyumbani kwake anakaa vipi na mkewe. Vile anavyokaa na mkewe basi ndo mtu mzuri. Sio mzuri nje, sio mzuri kwa marafiki, mbaya kwa mke, bado hajakuwa mzuri. Na Mtume asema mbora wenu na ni altafukum bi ahlihi, ni alokuwa mpole na alokuwa mlaini kwa mke wake. Na mwanamke Mtume asema ameumbwa ni ubavu jongo, huwezi kuilinganisha, ukae nao vile vile jongo, uishi nao, uwe ni mfano mzuri. Mfano mzuri ni wewe ukiingia nyumbani kwako una maneno mazuri, ukiingia kwako uingia na tabasum, ukiingia kwako uingia na furaha, ukiingia kwako umeingia na kitu kwa mkononi mwako, ili ule mke afurahia na wewe kukuona. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine na Aisha azungumza na wanawake story za nyuma zilizopita, kisha akafika na kwa maneno mafumbo, mwambia mume wangu in dakhala asida wa in kharaja fahida, akiingia simba akitoka nchui, ile maneno ya kike na mafumbo. Kisha akamzungumza mmoja kana Umu Zar'i na Abi Zar'i, akamsifu ule mke, akamsifu mume wangu, mume wangu kwa mtu mzuri, akiingia hivi hujua nyumbani kuna nini, hujua nina nini, na furaha hunijua, na hasira huniridhisha, anijua, anipumbaza, akinishika, akiniwekea mikono, akinifanya kadhaa. Basi lakini isipokuwa ule Abu Zari aliniacha, nikana huzuni kubwa sana kumkosa Abu Zari, wala sijui kama nitapata kama Abu Zari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na mimi nitakuwa kama Abu Zari na zaidi ya Abu Zari kwako Aisha, lakini sitokuata mimi. Huyo aliachana naye, mimi sitokuata, nitakuwa na wewe maisha. Na Mtume akatufundisha mfano mzuri. Ilikuwa Mtume na mke wake Sayyidina Aisha wakila pamoja, wakilishana, wakinishana, akipata maji glasi ile anakunywa Mtume, akipata Sayyidina Aisha glasi anakunywa Sayyidina Aisha, pale alipokuwa Sayyidina Aisha hunywa Mtume, wakipigania nyama, wakitafuna mfupa mmoja. Atuonyesha mfano mzuri sana namna ya kuishi. Wakiingia chooni wakioga pamoja. Kule kuoga pamoja sisi tunaona mambo ya kisasa, lakini Mtume kwa Sayyidina Aisha chombo kimoja, beseni moja, wakipasiana mikono katika beseni. Namna gani mapenzi naonyeshwa namna gani? Walikuwa wakilala wakijifunika shuka moja. Sio leo mume ana shuka lake na mke shuka lake. Lebreshiti la kujifunika ilikuwa ni shuka moja, lile anaojifunika Mtume na Aisha shuka ni hilo hilo moja. Na mwanamke apenda kutambulikana, na mwanamke anapenda kujulikana, umjue ana nini, uwe na shughuli na yeye. Na mbele wa mafilosofa, kwa mbele ya mke unataka uwe wewe kama kijana mdogo. Unajua kijana mdogo mbele ya mamake uko vipi? Akimwona mamake atamshumu, na wewe ukimwona umshumu, umbusu, ufanye dhihaka, mudaaba, mulaaba, uteze na yeye. Mtume kana yukabilu nisaahu, Mtume kwa kubusu wake zake, Mtume kwa kufanya dhihaka na wake zake, kwa kiteza kibe. Na Mtume kwa kiweka kichwa chake sana Aisha akimtana nyele, Mtume kwa akimlalia maguu sana Aisha, sana Aisha akimtana nyele Mtume. Na wewe ufanye hivyo, ulale mguu wa mke wako akutane, akutague tawa, jitendekeze kama mtoto. Hiyo ndiyo tabia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa na Safia, mke wake sana Safia, alipokuwa atakupanda ngamia naye ni mfupi hafiki kwenye ngamia, Mtume akaweka magoti yake, magoti ya Mtume ikawa ni ngazi ya Sayyidina Safia kumpanda Mtume kufika yule ngamia kumpanda juu. Akapanda maguu ya Mtume akayakanyaga ili afike juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea ugomvi baina mume na mke, walivutana huvutana haikosekani. Siku hiyo akakosana, ikabidi amuite Sayyidina Abubakar aje amue vita. Sayyidina Abubakar alipokuja akamwambia Sayyidina Aisha, wewe una makosa, Mtume yuko sawa. Sayyidina Aisha akamwambia Mtume, sema kweli hapa, usimuone babangu ukabadilisha maneno. Mtume akamwambia mimi nitasema jambo la urongo. Sayyidina Abubakar akakasika, akamwambia wewe mwambie Mtume aseme ukweli, asiseme urongo, wewe utakuwa mkweli Aisha, Mtume wewe ni mrongo. Ataka kumtandika, Mtume akamzuilia, akamwambia usimpige. Abubakar, hatukukuita kwa hili, hatukukuita umtandike, Tulikuita wewe usuluhishe. Kwa hivyo wewe pia unapomuita mzazi kuwa umekosana na mke wako, usimuite yule mzazi amtandike au amtukane, umemuita akusuluhishie, akurudishie kwako. Kisha Mtume akawa yeye ndo amkinga Sayyidina Aisha asipigwe na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar akatoka, aliporudi akamwambia Mtume swalla salam, kama mlivyonitia kwenye vita nitie kwenye amani. Na Mtume kwa mfanyia dhihaka Sayyidina Aisha akamwambia, wamuonaje yule mtu, kama si mimi singekuwa umetandikwa? Kwa hivyo Uislamu si kwa mke apigwe kama anavyopiga watu wengine, la, mke ni aangaliwe Mwenyezi Mungu kwamba rijalu qawamuna ala nisa, ni umsimamie kula kwake, umsimamie kunwa kwake, umsimamie ugonjwa wake, umsimamie nyumba yake. Uwe wewe ni mume kwa maana ya uume, wajua mke kitu gani, sio uwe ni mume wa usiku, si mume wa usubuhi. Usiku wewe ni mume, lakini usubuhi hujui mke yuwala nini, hujui mke ana shida gani, hujui mke ana kitu gani, au uko mabarazani usiku kucha. Huo si uume. Mwanamke ana haki juu ya mume wake, na katika haki ya mume juu ya mke ni ukae na ule mke wako vizuri. Mungu akwambia waashiruhunna bil ma'ruf, ukae na mwanamke kwa njia nzuri, kwa njia ya mapenzi, kwa njia ya sikitiko, kwa njia ya ruhuma, kwa njia kujua huyu ni binti ya watu, umemtoa mbali, umemtoa kwao, umemtoa katika kile kibanda, au umemtoa katika kile kitundu ambapo kwamba amekizoea, umemleta katika kitundu kingine. Na pia hilo, ukimwona mke wako amekuwa na maenda jongo, hujakatazwa kumkataza. Ndio Uislamu, ndio rijalu qawamuna ala nisai. Yafanya hapo ni kwa mwanamke mtu amepungua, swala, amka uswali mama alfajiri hini, sio umeenda kuswali yeye kitandani wa koroma, sio kwa kuwa wewe ni mwanamke watoka, aonekana na kila mtu, kila mtu amuona yule mke wako ni mwanamke ajifinike. Ndio hata yule mmoja akamwambia, nyinyi Waislamu mwatesa wake zenu, mwafinika finika wasionekane, mwatia joto, mwafanya hivi. Ule bwana akamwambia, la, sisi wake zetu ni fedha na dhahabu, nyinyi wake zenu ni nyanya zinazouzwa sokoni, kila anayekuja anamgusa, kila anayekuja anamuona. Sisi kile dhahabu utataka mtu mwingine ione? Ndio maana sisi wake zetu tukafinika. Na mume Muislamu juu ya mke wake huwa ana wivu. Ndio Uislamu ule, sio watu wamkose heshima, sio watu wamkose adabu, sio ingie nyumbani mtu ambaye kwamba sofa kuingia, sio kila mtu amuona, kila mtu azungumza na yeye, uko ati kwa kumpenda sana mke wako umweka free. Huo ni udayuth, ni udayuth. Huo ni kwa kuwa wewe umekosa ghira, huna ghaira, huna wivu juu ya mke wako. Na dayuth ni mtu ambaye kwamba haingii peponi. Kwa hivyo wewe kazi yako uwe wamrekebisha kwa njia ya upole na kwa njia ya hikma. Sio wewe mume kitu kinachokuudhi kwa mke wako ni kwa kuwa amekupikia chakula leo hakikuiva vizuri, amekupikia chumvi haikutokea, amekupikia sukari haikutokea, au chumvi nyingine. Mtume hiyo kwa hangalii. Mtume sala maaba tuaman qat, hakuaibisha chakula kabisa. Akikitamani hula, akikichukia huacha. Bali Mtume alifika siku nyingine nyumbani hakuna kitoweo, akamwambia kuna nini? Umeniwekea kitoweo gani leo? Akamwambia siki. Mtume kwa kumfurahisha yule mke wake akamwambia neema al-idamu al-khallu. Leo kitoweo kizuri leo, leo tumpata kuku leo kwa lugha leo. Siki. Lakini maana yake nini? Hataki kumvunja moyo yule mke alopika kwa taabu. Na kupika si lazima, tufahamu. Mke kukupikia si lazima, kukufulia si lazima, kukufagilia si lazima, kukunyonyeshea ule mwanao si lazima, bali wafaa kisheria akikunyonyeshea umlipe kwa sababu amekunyonyeshea. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kwa ule mwanao mauludi lahu, si mauludi laha, amekuzalia wewe, jina haitwi jina la mama, huitwa jina lako, jina la baba. Kwa hiyo mwanao ule ni wewe umsimamie ule mke. Kwa hivyo kukunyonyesha ni ihsani ya kumfanyia, na wewe umfanyie ihsan, ukae na mke vizuri, ili atamani ukiwa nyumbani usitoke, ili atamani ukiwa nje urudi nyumbani akupiga simu, uko wapi, mbona hujafika? Huyo ndo mke mzuri, sio atamani umtoke, atamani ukisafiri usirudi, atamani ufe, atamani kuatwa na wewe. Ni ule mke hatamani kuatwa na wewe. Ukiniwata mimi nitakufa, ukiniwata mimi nitaugua, ukiniwata mimi sitoolewa, basi ujue hapo ni mume mzuri. Akamwambia mume gani wewe?
Kuna mume sampuli hini, hujui hata kuteza na mkeo, hujui huna dhihaka hata na mkeo, hujui hata kulala na mkeo, wampuza mkeo. Basi Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye ni almuslimu maa zaujatihi, ni ukae na mke wako ule Uislamu ulivyokuamrisha kukaa, vile ilivyo Qur'ani ilivyokuamrisha kukaa na mkeo, vile alivyokuwa Mtume akikaa na wake zake. Mtume alikuwa na wake 9 na akaridhisha wote. Sisi una mke mmoja na wake wawili, huwaridhishi na huwapeleki kile Uislamu vile uendavyo, wamtumilia mabavu na nguvu na mikono mingi na mapigo mabaya mabaya. Mtume hakupiga mke wake kabisa. Ma dharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mra'atan qat, hakupiga mwanamke yoyote kabisa, hata mke wake. Mtume kupiga mwanamke hajampiga. Basi Mwenyezi Mungu aturuzuku kuwapenda wake zetu na kukaa na wake zetu vizuri, ili ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukikaa na mkeo vibaya atakuchukia, na baada ya kukuchukia utaulizwa na Mwenyezi Mungu, ulipewa ile ni amana, ni ilikuwa ni rai, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Utaulizwa kichunga chako ulikichunga vipi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.